Mmemsikia dada yenu, siku nyingine msirudie, mama aliongea. Sikujishughulisha kuendelea kusikiliza maongezi yao. Nilibamiza mlango wa chumba changu. Ratiba za chuo zinaanza kwa uwepo wa semina elekezi mbalimbali. Kila siku mama yangu alikuwa akiondoka na mimi kutoka nyumbani hadi chuoni. Aliniacha mahali husika na kisha kuelekea ofisini kwake. Nilikuwa nikiangalia mazingira mbalimbali ya pale chuoni kwetu ili kuweza kuyafahamu mazingira vizuri. Katika kipindi hicho cha semina elekezi ndipo nilipokutana na Melania na Feti, wasichana tuliopangiwa nao chumba kimoja katika mabweni ya Mabibo. Niliweza kufahamiana nao pale nilipoenda hapo kwa ajili ya kukabidhiwa chumba, kwa kuwa wao walikuwa wamekwisha kuhamia kwenye mabweni ya Mabibo, wakati mimi nilitokea nyumbani katika kipindi chote cha semina elekezi. Melania na Feti niliona wanafaa kuwa marafiki zangu. Hakika walikuwa wasichana warembo sana kwenye macho yangu. Niliona ni wao tu, hakukuwa na wengine zaidi yao. Walipenda kutabasamu wakati wote. Iliwafanya wazipendezeshe sura zao nzuri sana. Niliwapenda sana wasichana hao, hawakuonesha kuringa, na hao ndio wakawa marafiki zangu. Mimi na Melania tulikuwa tukisoma kozi moja, wakati Feti alikuwa akisomea uchumi. Melania alikuwa akitokea hapa hapa Dar es Salaam, lakini Feti alikuwa akitokea Morogoro. Siku ya Jumapili nilihamia rasmi katika mabweni ya Mabibo. Siku ya Jumatatu tulianza masomo rasmi. Siku hiyo ilikuwa ya kufurahiwa sana. Nilifurahia kila kitu tulichokuwa tukifundishwa darasani. Siku ya Jumanne tulikuwa na kipindi saa 2 asubuhi. Niliwahi kuondoka Mabibo nikiwa na Melania na kisha tukaingia darasani. Nilikuwa napenda sana kukaa mbele ili niweze kuelewa vizuri mwalimu alichokuwa akifundisha. Tulipofika mlangoni, Melania alianza kucheka. Anacheka nini huyu? Nilimshangaa, nilimuona kama mwenda wazimu. Gosh, kuingia darasani tu anacheka. Tuliwahi dakika kadhaa kabla mwadhiri hajaingia. Nikaachana naye kwa kuwa yeye hakupenda kukaa mbele. Nilielekeza macho yangu kwenye viti vya mbele ili kupata nafasi. Na hapo ndipo niligundua kwa nini Melania alikuwa anacheka. Kwanza sikuamini macho yangu. Kile nilichokiona mbele yangu kilinichekesha na kisha kilinishtusha. Alikuwa ni yule mkaka ambaye nilikutana naye siku ya kwanza nilipofika hapa chuoni. Ha, ina maana huyu anasoma udaktari? Mbona makubwa? Alikuwa bize kuangalia mbele kana kwamba mwalimu alikuwa tayari ameingia na anafundisha. Alionekana kituko kwa maana huko nyuma watu wengi walikuwa wakimuongelea yeye na kumcheka. Siku hiyo alivaa t-shirt kubwa jeupe ambayo rangi yake ilionekana kufifia. Alivaa suruali nyeusi iliyopauka pamoja na makubanzi miguuni. Hakuacha ile kofia yake. Alikuwa ni mzuri wa sura, lakini vituko vyake kwa kweli vilinichosha. Huyu mkaka ana shida sana. Ilikuwa imebaki siti moja tu pembeni yake. Nafikiri watu hawakupenda kukaa karibu naye. Kwa vile nilikuwa nikipenda sana kukaa mbele, nilienda kukaa pale pale. Hai, nilimsalimia. Hello, aliongea. Alikuwa na sauti nzuri sana, tofauti na muonekano wake. Ilinibidi kucheka. Alitabasamu tu na kisha kuendelea kuangalia mbele. Nilivutiwa kufanya naye maongezi. Unaonekana kufurahia sana kuwepo hapa. Alivua kofia yake na hapo niliushuhudia uzuri wake mwingine. Alikuwa na nywele nzuri ambazo ziliupamba uso wake.
Huyu mkaka ni mzuri au anafanya kusudi ili watu wasijue kwamba yeye ni mzuri? Niliongea mwenyewe na nafsi yangu, nilionyesha tu tabasamu. Alilamba midomo yake na kisha akanigeukia kwa tabasamu pana. Naitwa Franklin, aliniambia. Oh Frank, nice name. Nilimjibu kwa aibu. Ni ndoto yangu ya muda mrefu sana kuja kusomea udaktari. Lazima niwe na furaha. Alinijibu kwa ufupi huku jibu lake likiwa limejitosheleza. Niliachia tabasamu. Mara ghafla meseji iliingia kwenye simu yangu. Alikuwa ni Melania. Sociolah, umechanganyikiwa. Hujui kama unajaribia CV yako, kila mtu anakucheka huko nyuma. Na muda huo ndipo mwadhiri aliingia. Nilishindwa kumjibu. Nikatoa madaftari yangu na kisha kuanza kumsikiliza mwadhiri. Mwadhiri alianza kufundisha. Mkaka yule ambaye nilimtambua kwa jina la Frank alionekana kuwa makini darasani. Alisikiliza kila pointi ambayo mwalimu alikuwa akiongea na alionekana kuelewa sana. Nilitumia muda mwingi kumwangalia. Mhadhara ule ulinipita kwani sikuelewa vitu vingi. Baada ya kipindi kuisha nilibaki tu nikimshangaa. Alikusanya vitu vyake huku akionekana akijivutavuta sana. Watu walianza kutoka nje. Melania alikuja na kusimama pembeni yangu. Frank alikusanya vitu vyake na kisha akasimama. Aliachia tabasamu na kuvaa kofia yake. See you, aliongea huku akiachia tabasamu. Nilitabasamu tu na kushindwa kumjibu na kisha alitoka. Nilisimama kwa ajili ya kutoka nje. Melania alinivuta na kunikalisha chini. Kisha akakaa pembeni yangu. Sociolah, unapatwa na ugonjwa wa akili wewe. Ni wa kuongea na huyu mtu aliyekuja na matranka hapa chuoni? Aliniongelesha kwa ukali, akionyesha kuwa yuko serious. Ah, Melania, sio kwamba, nilishindwa kuongea. Sio kwamba nini? Kila mtu huko nyuma anasema kuhusu wewe. Kweli Sociolah, unafikiri una hadhi ya kuongea na huyu mkaka? Kwani ulikosa sehemu za kukaa mpaka ukakae hapo? Si ungekuja hata ukae kule nyuma? Melania, huyu mtu ni mwanadarasa mwenzetu. Swala la kukaa naye karibu na kuongea naye, nadhani hayo ni maamuzi yangu binafsi. Uniache, kwani kuongea naye nimepungukiwa nini? Acha watu waongee, kwani wao wakiongea mimi napungukiwa na nini? Sitaki mtu afuatilie maisha yangu. Melania, niko huru kuongea na mtu yoyote ambaye mimi namtaka. Kwa hiyo kwa hili naomba uniache. Niliongea kwa msisitizo sana. Kwa hiyo naomba uniache. Alifuatiliza maneno yangu huku akibana pua. Unafikiri kwamba muonekano wako ni rahisi sana kwa hicho unachokifanya? Utapata shida hapa chuoni Sociolah, aliongea. Ha, nilivuta pumzi tu nikishindwa nini cha kumjibu. Twende tukale, nilimjibu. Fikiria sana nilichokuambia, hupaswi kuwa na ukaribu na huyo mtu, aliongea. Ni kweli hatukuendana kabisa na Frank, lakini hata hivyo Frank alionekana alikuwa ni mtu mpole na asiye na hatia. Kwa nini astahili hivi? Kwa nini kila mtu anamtenga? Alionekana kukosa marafiki hapa chuoni. Nadhani kisa kikiwa ni kuja na tranka. Nadhani taarifa zake zilienea chuo kizima. Ilinitia huzuni sana, huyu mtu anahitaji faraja, ingawa mwenyewe anaonesha kutojali kabisa. Niliondoka nikiwa na mawazo mengi. Tulimkuta Feti akitusubiri kwa ajili ya kuelekea kefu. Tuliingia kefu na kuagiza chakula. Wakati naendelea kula nikiwa na mawazo mengi, nilishtukia kumwona Feti na Melania wakicheka huku wakioneshana kitu. Nyie, mbona mnachekacheka? Si mniambie na mimi nicheke? Niliwaambia. Melania alicheka kwa sauti mpaka alipaliwa.
Feti alichukua maji na kumpa. Feti, what's wrong? Nilimuuliza Feti. Kushoto kwako, aliniambia. Nilibaki tu nikishindwa kumwelewa. Kuna nini huko kushoto kwangu? Geuka uangalie. Niligeuka. Kwa kweli nilishindwa kujizuia kucheka. Hakika kilikuwa ni kituko cha kuchekesha kuliko vyote ambavyo niliwahi kukutana navyo.